En koro kodwaro mane?
Shule hii ya msingi haiashirii matumaini yoyote. Majengo unayokumbana nayo shuleni humu yanazua maswali mengi kuliko majibu. Madarasa hafifu yenye kuta zinazoporomoka bila madawati wala viti kwa waalimu na wanafunzi. Wanafunzi hapa wanasoma wakiketi kwenye mawe na vigingi vya miti iliyokatwa katika shule hii bila kujali vumbi linalohatarisha afya yao. Lakini licha ya hayo, wanafunzi hapa wanatilia maanani masomo yao, huku waalimu wakijibidiisha kuwapa wanafunzi ujuzi wanaohitaji. Kinaya ni kwamba shule hii ilianzishwa miaka 10 tu iliyopita, na kwa miaka hiyo 10, miaka 5 ilikuwa chini ya mfumo wa ugatuzi wa serikali, lakini hali yake inaashiria shule iliyosahaulika. Masomo ya chekechea ni jukumu la serikali ya magatuzi, lakini inaonekana serikali ya kaunti ya Migori haijafanya lolote kushughulikia shule hii. Walimu hapo wanalalama kuwa shule hii imepuuzwa, huku wakati mwingine wakilazimika kutumia kwa pamoja ubao mmoja wa kuandika kufundisha madarasa mawili tofauti.
It's only one blackboard, but we are supposed to have two classrooms. So it means when I'm using one blackboard, the other teacher is not teaching, or she can teach orally, but cannot now write to them.
We have less classrooms and less facilities like desks. The very few classrooms we have, we don't have even windows, we don't have doors, they are always open.
Wamekuwa wakitumia mwembe kama afisi ya walimu, hali ambayo imewalazimu kutumia nyumba ya mwalimu mkuu kama afisi ya shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hii John Mathira anasema licha ya serikali kujitolea kufanikisha elimu ya shule ya msingi bila malipo, ustawi wa muundo msingi umesalia kuwa changamoto kubwa.
The government has been sending some money, though it is limited because of the limited, we have got very few pupils. The population and the money is being sent according to the number of pupils. So it is only meant for maintenance. We only use it to maintain a few structures like desks and maybe chalkboards. So it cannot be used. It is not enough to build any classroom.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, wanafunzi wa shule ya msingi ya Kotuga katika kaunti ya Migori wangali na matumaini ya kutia fora maishani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Roncliffe Odit.